Habari hii ni Dar24 Magazeti asubuhi leo, upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Oktoba 17, 2017, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi. Habari zilizopewa kipaumbele zinasema kimbunga cha Mangula chatimua vumbi CCM. Habari kamili inapatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Ponda azungumza asema sikufanya uchochezi, nilitahadharisha. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 4, Nassari apeleka ushahidi wa 3 TAKUKURU. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra Kini, habari zilizopewa uzito zinasema Lissu anyanyuka aanza mazoezi kutoka hospitali Nairobi wakati wowote. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Bomoa bomoa yagusa nyumba za ibada. Kanisa la Mtakatifu Maria parokia Kimara jimbo kuu la Dar es Salaam nalo linatakiwa kuvunjwa. Jengo la msikiti wa Kirumbi Islamic Center Kimara Matangini nao msikiti unatakiwa kubomolewa. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Leseni za udereva zaanza kutumika kupiga kura, nao ni habari inayosomeka vizuri zaidi katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa uzito siku ya leo zinasema Watanzania wanaokamatwa China madawa ya kulevya wafyekwa, nayo ni habari inayopatikana vizuri zaidi katika ukurasa wa 2. Leseni za udereva ruksa kupigia kura, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Madereva wafa malori ya Dangote yakivaana, nayo ni habari inayosomeka vizuri zaidi katika ukurasa wa 9. Nakumatt Mlimani yashindwa kodi. Uongozi wa kituo cha biashara cha Mlimani jijini Dar es Salaam umelifungia duka hili. Habari kamili inasomeka kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa kipaumbele siku ya leo zinasema muhasibu wa ubalozi Msumbiji Kizimbani atuhumiwa kujipatia dola 150,000 kwa udanganyifu. Hiyo ni habari inayopatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. JPM aagiza ng'ombe wanaoingizwa nchini kiholela wakamatwe. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Kizeba awatumbua maofisa watatu, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa awacharukia mawaziri, habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa uzito zinasema Majaliwa wakuu EAC wabana mawaziri, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Serikali kuongeza umri wa kustaafu, habari kamili inapatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Ujio wa meli mpya wanukia ziwa Victoria, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 4, Oman yaridhia kuisaidia utafiti wa mafuta Zanzibar. Basi mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nikusihi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata taarifa kwa kila habari inayoingia kutoka Dar24. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadhamini wetu ID Card Solutions, na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.